Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media. Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa za kimichezo saa 24. Hayo hapo kwa poa. Hii hapa ni Winner Media, sehemu sahihi ambao unapata taarifa za kimichezo saa 24 kama ninavyokuambia. Bana, unafahamu kwamba sasa hivi usajili Simba umekolea na wameweza kushusha vyuma ambavyo vitaweza kuwasaidia kwenye ligi kuu ya mabingwa. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Simba aliweza kufanikiwa kufuzu baada ya kumfunga FC Platinum hapa kwa Mkapa, Tanzania. Sasa bana, unafahamu kwamba baada ya usajili vitu vingi vimeweza kuendelea. Sasa unataka kufahamu nini maana ya kikosi kipana ndani ya klabu ya Simba ambacho kilichokuwa kikizungumziwa kwa muda mrefu na mashabiki, wapenzi na viongozi wa Simba kuhusiana na swala la upana wa kikosi cha Simba. Unafahamu baada ya kufungwa na Yanga kwenye Kombe la Mapinduzi, watu wengi sana waliweza kuitania Simba ama kuwauliza Simba, kiko wapi upana wa kikosi chenu baada ya kupoteza mechi na Yanga, kuonekana kama kikosi kilikuwa kimekosa watu wake mahiri, kwa hiyo kikakosekana ubora, kwa hiyo kuonekana kama ni vile kikosi hakina upana wowote. Sasa huu ndio upana wa kikosi cha Simba baada ya usajili. Lakini kuna mabadiliko yamefanyika ndani ya kikosi ambacho nazungumzia first 11 ambayo itakuwa ikianza ndani ya Simba kwa kocha mpya atakayekuja. Hapa golini atakuwa ni Aishi Manula akiendelea kunyaka vyema kulilinda goli. Upande wa mabeki yupo Zimbwe, Onyango, Pascal Wawa na Shomari Kapombe. Huko kwenye viungo ikiongozwa na Luanga Bwalya, pia ukija huku juu yupo Miquissone, katikati yuko Chama, pia namba 7 ingizo jipya hapa nazungumzia Chikwende akiweza kuhusika kwenye first 11 ya kikosi kipana, na namba 9 akisimama Boko. Hii itakuwa ni baada kama endapo Boko akiweza kufanikiwa kuendelea kufanya maajabu pale Simba. Namba hii itakuwa ikigombaniwa pia na Mrwanda. Hapa nazungumzia Meddie Kagere, pia na ingizo jipya ambayo litakalofanyika hivi karibuni kupitia kikosi cha Simba. Huu ndio upana wa kikosi cha Simba baada ya usajili, kwa tutegemee makubwa zaidi kwenye hichi kikosi, kutokana na kikosi ambacho kitaenda kumenyana dhidi ya timu zingine kwenye klabu bingwa barani Afrika. Hii hapa ni Winner Media.